Habari ya saizi, leo tunaanza simulizi yetu mpya, simulizi ambayo ya mwanadada aliyekuwa anaishi na mume wake, japokuwa kwenye maisha yake kulikuwa kuna changamoto, na huyu bidada ameshare na mimi kikisa. Jamani, tusisahau kulike pamoja na kushare. Bidada alikuwa yeye ana mwanaume ambaye ameolewa naye, na kiukweli alikuwa yeye na mume wake wanapendana na maisha yake ya ndoa yalikuwa ni freshi anaposema, lakini sasa kimbembe ni kwamba wazazi wa mwanaume walikuwa huyo bidada kiukweli hawajatokea kumuelewa kabisa. Na stori yetu inaanza, mwanadada anasema kabla hajaolewa na huyu mwanaume walikuwa wapo kwenye mahusiano, na vipingamizi vilianza muda mrefu sana vya mama mkwe wake kumkataa na kudai kuwa kuna mwanamke ambaye kamwandaa kwa ajili ya mtoto wake. Kiukweli familia yao walikuwa ni watu wenye pesa, na hata mwanamke ambaye alikuwa ametafutiwa huyo mume wangu alikuwa ametafutiwa ni mwanamke ambaye mwenye elimu kutokana na elimu aliyokuwa nayo mume wangu. Na mimi ni mwanamke wa Uswahilini, japokuwa mwanaume alitokea kunipenda nikaanzisha naye mahusiano, na kiukweli tukafikia mpaka malengo, na hata siku mwanaume aliposema atanioa nikawa siamini na kuona kama ananidanganya, kwa sababu vipingamizi vilikuwa ni vikubwa, mpaka vitisho nilikuwa nafuatwa mimi na kuambiwa ukikubali kuolewa na kijana wetu yatakukuta mazito na mabaya. Basi namshukuru Mungu bwana, maisha yakasonga, maisha yakaenda. Yule mwanaume akaja kunitolea posa nyumbani na ikapangwa siku ya ndoa, na nikamuuliza, hivi umekuja kutoa posa, je, mama yako na baba yako wanaita taarifa? Akasema nimewaambia japo hawajanijibu, lakini wameonesha sura zao zimekunja sana. Na mwanadada anasema ikabidi amwambie jamaa kwamba kwa nini umeyafanya haya, uone kama unatengeneza mazingira ambayo yatakuwa sio mazuri, wale ni wazazi wako, jaribu kuwasikiliza, huenda huyo waliokuchagulia akawa ni sahihi kwenye maisha yako kuliko mie, labda mimi na wewe sio riski ya kuwa mke na mume. Lakini jamaa akasema hapana, wewe ndiye niliyokuchagua na mimi siwezi kupangiwa mtu wa kuishi naye kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu ndoa ni future. Kwa hiyo nimeona wewe unafaa na wewe una vigezo na sababu zote za kuwa mke wangu wa ndoa. Basi bwana, siku ya ndoa ilipofika, jamaa akaja kuoa. Jambo la ajabu, unaambiwa jamaa alikuja kuoa akiwa yeye na mshenga na watu ambao sio ndugu zake. Yaani ndugu alikuwa ni wale ndugu wa wajomba wajomba na shangazi shangazi, lakini baba yake na mama yake walikuwa hawajaweza kufika kwenye hiyo ndoa. Kiukweli bidada anasema nilijisikia vibaya, lakini basi baada ya ndoa kupita nikaanza kuishi maisha rasmi ya kwenye ndoa nikiwa na huyu mwanaume. Anasema nimeishi naye zaidi ya miezi 6 imepita, sijawahi kutembelewa na ndugu hata mmoja wa upande wa mwanaume, japokuwa mwanaume alikuwa ananipa moyo na kuniambia wewe usijali, cha msingi angalia mimi nitakachokisema, mimi ndiye ninayekupenda wewe. Kwa hiyo wale wazazi ukisema hata wafanyie nini hawawezi wakawa na wewe wala hawawezi wakawa wako na wewe na kukusapoti. Kiukweli bidada anasema maisha yakaendelea mpaka Mungu akamjalia kupata mimba mpaka kujifungua mtoto mpaka anafika miezi 6, lakini hakuna ndugu hata mmoja ambaye amewahi kufika hapo nyumbani kwao. Na siku moja mwanadada anasema akiwa yuko nyumbani ametulia zake, ghafla akaja dada wa mume wake ambaye ni wifi yake. Kiukweli anasema niliona ajabu na nilijisikia faraja kuona leo nimetembelewa na ndugu upande wa mwanaume, japo yani ilikuwa sijajua ana lengo gani na ni kitu gani kilichomsukuma mpaka kuja nyumbani kwangu. Kweli bidada akamkaribisha, wakapiga stori, akapewa mpaka chakula. Kumbe yule mwanadada akamshika mtoto na kuanza kupiga piga naye stori, kumpongeza, kumfurahia, ameleta zawadi nyingi, na baadaye akadai uji apewe amnyweshe huyo mtoto, na bidada akaona sio mbaya bwana, kwa kuwa ni wifi yangu, akamkabidhi mtoto na akaanza kumnywesha huo uji. Lakini baada ya kuondoka wifi yake, anasema muda kidogo ulienda, mtoto hali yake ikaanza kubadilika na nikabidi nimkimbize mpaka hospitali. Mtoto baada ya kupimwa ikaonekana mtoto amepewa sumu, na nikaulizwa huyu mtoto mara mwisho alikuwa ameshikwa na nani au umempa nini? Lakini nikaona kuficha aibu ya wifi yangu, ikabidi niseme tu kiukweli, hata sijajua, labda kuna kitu atakuwa tu aliokota mtoto alikula, lakini mara ya mwisho nilikuwa naye mimi mwenyewe. Kwa hiyo bidada ikabidi ajitetee hivyo, lakini ndani ya moyo wake akaona tayari kumbe wifi yake huyo.